Jina langu ni Godwin Gonde Amani, mimi ni mhadhiri msaidizi katika Chuo cha Diplomasia hapa Dar es Salaam. Hivi karibuni pamekuwa na mjadala kuhusu nembo ambayo inawekwa kwenye meza ambayo anaitumia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kiti ambacho huwa anakikalia, na wengine wameenda mbali sana hadi kwenye bendera ambayo amekuwa akipeperusha, na wamekuwa wakifanya mlinganisho na alama hizo kwa serikali ambayo imepita ya awamu ya tano, na wameona tofauti ya kimuundo hasa hasa ambayo ipo kwenye alama hizo. Sasa kimsingi bendera ya rais au nembo ambayo anaitumia rais ni mali yake binafsi, ni mali ya yeye kama kiongozi mkuu wa nchi, na inawekwa kama mamlaka ya ukuu wake, na ina tofauti na nembo ya taifa. Kwa hiyo nembo ya taifa au coat of arms zipo kwenye kila jamhuri duniani au kila utawala duniani, kwa sababu si lazima iwe jamhuri. Nchi nyingine zinaweza kuwa za kifalme na zenyewe pia zinazo coat of arms zake ambazo zinatumika kuelezea hayo. Lakini hii alama ya rais yenyewe inaitwa presidential standard. Ni alama ambayo kila rais anaamua iweje ili iweze kutambulisha utawala wake au uongozi wake katika kipindi hicho. Na tunaona kwamba tangu awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere alikuwa nayo hiyo presidential standard yake ambayo ilikuwa inaonekana kwenye bendera na kwenye podium hizo au meza ambazo alikuwa anatumia kuhutubia au kuzungumza, na zimekuwa hivyo hadi awamu ya tano. Marekebisho kama yalifanyika, labda watu hawakunotice, ni madogo sana, lakini kwa sasa marekebisho hayo yameonekana waziwazi kwenye hii nembo inayotumika kwenye serikali ya awamu ya sita. Sasa wengi wamehoji ni kwa nini. Kama ambavyo imetangulia hapo awali, nimesema kwamba hii nembo ya rais ni mali binafsi ya rais, na ndio maana ni bendera ambayo yeye peke yake ndiyo anaipeperusha, na inatofautiana na coat of arms ambayo yenyewe imeanzishwa pale kwa sheria namba 15 ya bendera ya taifa ya mwaka 1971. Na hii presidential standard ambayo inawekwa kwenye bendera ya rais, yeye ndio anaamua ni alama gani zitumike. Kama ataweza kuzitumia za mtangulizi wake, akazitumia za rais wa awali kama baba wa taifa, ni yeye mwenyewe ndio anatumia. Cha msingi ni kwamba inasimama pale kama alama yake na inapeperushwa kwenye muda wowote ule ambapo yeye yuko active anafanya shughuli rasmi za kiserikali. Lakini kuna baadhi ya mataifa mengine kama rais ametangaza hali ya hatari, basi bendera yake haitakaa ishushwe mpaka hali hiyo hatari itakapoondolewa na mazingira mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo umma unatakiwa ufahamu hivyo kwamba hii presidential standard ambayo inatumiwa na rais wa sasa, ameamua hizo alama zionekane hivyo kutokana na utambulisho ambao anauhitaji.